Mimi nashukuru tu Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama, wote tuko salama, hamna aliyeumia upande wetu na upande wa wapinzani. Ndio hivyo.
Sasa wakati unaingia timu yako ilikuwa inashambuliwa tofauti na ulivyoingia. Ulivyoingia timu ikabadilika kuanzia uchezaji na ikawa hatari. Ukiwa nje ulikuwa unafikiria nini na ulikuwa unaweza kufanya nini unapopata nafasi ya kuingia?
Nadhani mimi ninachoweza kusema, si timu yetu ukiangalia mechi ya kwanza tulivyocheza na mechi ya pili, kuna muunganiko wa wachezaji ambao walikuwa daraja ya kwanza na ambao wameongezwa kutoka Premier. Kwa hiyo tunatengeneza timu bora. Timu bora haiwezi kuja siku moja. Ndio maana umeona hata mechi ya kwanza tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukadrop. Mechi ya pili tumecheza vizuri kipindi cha pili. Kwa hiyo mimi nasema bado tuko kwenye kutengeneza. Nadhani mechi zinazokuja tutacheza vizuri zaidi.
Nini matarajio yenu kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji tunaambiana hatutaki kuchoka kwa sababu ndio mchezo wa pili. Hatujafungwa, sio vibaya, lakini hatujashinda, sio vizuri sana. Kwa hiyo nadhani tunaendelea kutengeneza, mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Sasa umeibuka mchezaji bora wa mchezo. Hii inaongeza nini kwenye performance yako kuelekea mchezo unaokuja?
Mimi naweza kusema kwanza inaongeza kitu kikubwa kwangu. Alafu pia inanimotivate niendelee kupambana, tuweze kusaidia timu. Kwa sababu sisi ndio lazima tupambane, tuwapush wale ambao bado hawana uzoefu kivile.
George, kuna muda mlikuwa mnalalamika tuta, pengine tuelezee namna ilivyokuwa na namna ambavyo pengine.
Nadhani ni mambo ya uwanjani ambayo yametokea dakika 90, siwezi kuelezea kwa sababu mechi ziko live, watu wataichambua kwa vizuri zaidi.
George, mara ya mwisho unaondoka hapa Tanzania ulikuwa mfungaji bora na umerudi baada ya takriban mwaka mmoja na nusu. Unaona bado una nafasi hiyo kwa ushindani uliopo sasa?
Mimi siwezi kusema naweza kushindana na mtu. Mimi nimekuja kuisaidia timu, timu ikipanda ligi inakuwa na pressure. Kwa hiyo sisi tumekuja kuizuia pressure ya timu, tuchukue point, timu ibaki safe ligi.
I think for future we must continue with same performance because long the league is so long. Dodoma, one big team, good team. So I'm very proud. I'm very happy with today performance. What I say, miss the goal. These 2 points also miss, but I'm happy. Is look at what you know what very important, very interesting. It's so the Pole, it's not Pamba Jiji. Pamba Jiji, it's not Pole. So I have the 31 players. So for me, everyone players is the same. Everyone. So with the under 17 and Pole, for me, everyone is the same. This was my decision. This was the strategy. This was the plan. This was the tactic. So he is the new. He just trained with us maybe 10 days, 11 days. So he is here. He is with us. He played good today. Let's go. We are continuing 3 weeks. Coming the Black Star. Next game.
Coach, before at the first half you were down, but the second half you come up. What were you missing in the first half?
Nothing. This was my strategy. Nothing. This was my strategy. I play today. I play with one guy who have only 19 years, big talent. So I'm give also chance for him. But what I'm saying, the game is not first half or not second half. The game is 95 minutes. So I have the one strategy for and plan and tactic for the first half. Second half, we are destroying this Dodoma. We are playing fantastic football. Maybe next game it's total different.
Kwanza ulikuwa mchezo mzuri, ilikuwa game nzuri, technical ilikuwa nzuri sana. Kwa sababu niwapongeze wachezaji wangu. Kwa sababu mechi ilikuwa tuimaliza toka first half, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati yetu. Tulitengeneza nafasi nyingi tu, lakini nafikiri kwa sababu ndio tunaanza na naona jinsi kwa tunavyocheza wananiridhisha, na naamini mbele kwa tutafanya kitu kikubwa zaidi ya hichi. Sisi hata kipindi cha pili mimi sikuona kama kuna muda tu. Unajua unapo attack sana lazima na wewe ufanyaje ushambulie, kwa sababu unapo attack lazima usogeze watu wengi juu. Unaona? Kwa hiyo wakipata wakipiga counter ndio vile ulivyokuwa unaona. 1v1 2v1, 1v1 au 2v2 ndio vile unavyokuwa.
Sasa kiufundi wakati tunamalizia pia mara baada ya kuzidiwa kwa sehemu niliona umeingiza wachezaji kama kina Paul Kasunda, Idi Kipagwile. Uliwaza nini kwa zile dakika za mwisho za mchezo?
Ni mabadiliko tu ya kawaida kama mchezo mwingine. Unaona washafanya kazi kubwa, basi ingiza hawa na umeona impact yao ni kubwa.
Kocha, mchezo wa kwanza mlianza kwa kufungwa, leo mmepata sare. Labda kiufundi unaona na advance kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Tunaimarika, tunakwenda tunaimarika. Na labda mimi nizungumzie tu hizi tuzo za mchezaji bora. Hebu ziwe fair kidogo. Umeona? Kwa sababu unaangalia kuna wachezaji wamecheza vizuri sana leo. Sio kama George Mpole hajacheza vizuri, ila leo kuna watu wameperform vizuri. Lakini naona hizi tuzo zipo kwa sababu yani mtu wa nyumbani lazima achukue mchezaji wa nyumbani. Inakuwa sio fair. Umeona? Kwa hiyo wanaotoa hizi tuzo kidogo wawe fair. Si ndio?